Tarehe 12 mwezi huu wa Disemba, Wakenya watakuwa wakiadhimisha miaka 15 tangu waliponyakua uhuru kutoka kwa wabeberu. Cha kutamausha ni kuwa masuala mengi nchini yamesalia vilevile, huku mengine yakibadilika pakubwa. Wakati wa rais wa kwanza wa nchi hii Mzee Jomo Kenyatta alipochukua usukani, uchumi wa nchi ya Kenya ulisemekana kuwa kiwango sawa na ule wa nchi ya Singapore. Lakini miaka kadhaa baadaye, uchumi wa mataifa haya mawili hayawezi kulinganishwa kivyovyote vile, swali likiwa kwa nini?
It all began with our forefathers because the vision bearers were not very aggressive, and then there was a breakage of the chain in the middle because we had started on a very high note, on the right foot, but then when we were given the mantle to lead ourselves, then I think issues of corruption, nepotism, negative ethnicity, lack of proper planning came in.
Hayati Mzee Jomo Kenyatta katika ajenda yake ya maendeleo aliweka masuala matatu kuwa nguzo zake, zikiwemo kuondoa umaskini, magonjwa na ujinga. Tukiangazia uongozi wa Mzee Jomo Kenyatta, uchumi wa nchi ya Kenya ulitegemea pakubwa kilimo, huku mashirika ya kiserikali yakiendeleza ukulima bora nchini. Baada ya Rais Jomo Kenyatta kufariki, taasisi mbalimbali za kilimo zilififia baada ya kukumbwa na viwango vya juu vya ufisadi. Rais mstaafu Daniel Arap Moi akachukua uongozi mwaka 1978 na kuingia katika mabuku ya historia kwa kuongoza nchi ya Kenya kwa miaka 24. Ingawa aliongoza Kenya kwa muda mrefu zaidi ya rais yeyote, wadadisi wanadai kuwa uchumi ulishuka kwa asilimia kadhaa ikilinganishwa na uchumi chini ya uongozi wa hayati Rais Jomo Kenyatta.
Mismanagement and corruption. Because when you look at big institutions like maybe telecommunication, KCC, KTDA, it was argued that the top level management was from one region. And you would find that the board would sit and approve employment, not necessarily on merit, but on where you come from.
Hata hivyo, wakati wa serikali ya KANU chini ya Rais Moi, nchi haikuwa na deni kubwa, kwani kila Mkenya alikuwa anadaiwa deni ya shilingi 19,000.
During Moi's era, there is a lot that ought to have happened, because you remember he was the person who took the mantle from Kenyatta, and he was an insider. But that did not happen because again, I think he concentrated on consolidating his power and maintaining that power at the expense of anything else. That's when there was monopoly of everything.
Mwaka 2002 Rais mstaafu Daniel Moi akaondoka uongozini na historia ikanakiliwa baada ya upinzani kunyakua ushindi chini ya muungano wa NARC, Wakenya wakiwa na matumaini kuwa kungekuwa na mabadiliko nchini chini ya Rais mstaafu Mwai Kibaki. Ingawa uchumi wa nchi uliimarika pakubwa kwa asilimia 5.45, mambo yalibadilika wakati wa hatamu ya pili ya Rais mstaafu Mwai Kibaki, wakati kulikuwa na ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007.
It is during Kibaki's time that multinational companies and just started streaming in. You remember kina Safaricom, others, Airtel, they just came in and they just kind of boosted our economy. But again, like I'm saying, there was so little time to do so much. And again, there were issues of politics that came at play, like you're saying, during the Grand Coalition. That was an interruption to the main vision.
Wakati wa serikali ya muungano, kila Mkenya alikuwa anadaiwa shilingi 43,900. Mwezi wa Machi mwaka 2013, wakati Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walichukua uongozi ndani ya chama cha Jubilee, deni la nchi hii lilikuwa shilingi trilioni 1.79.
We have seen the cost of running the government skyrocketing to unimaginable lengths. And so the government is unable to fund its projects and then borrows for the purposes of funding projects. But instead of using that money to fund these projects, it goes to recurrent expenditure.
Miaka 6 baadaye, deni la nchi limefika shilingi trilioni 5, huku deni kubwa lilitoka nchi ya China na Benki Kuu ya Dunia. Chanzo kuu cha kuchukua deni hii ikiwa kuleta maendeleo nchini, lakini swali ni je, maendeleo haya yapo?
Half loaf of bread is better than none. So apart from the big four, We have nothing as Kenyans, okay? So we would rather have us pursuing the big four agenda, because somehow, even if we do not achieve the four, maybe we'll end up with one or even half of one. So it's better for us so that we know at least we are pursuing something. Because the fact that we are putting on hold the big four does not mean that money will not come in. It will come in and still be used for purposes that are not useful to the citizen.
Rais Uhuru Kenyatta katika muhula wake wa pili na wa mwisho ameangazia nguzo nne za serikali ya Jubilee ikiwemo kuboresha afya kwa wote, uzalishaji kupitia viwanda. Rais Uhuru akionekana kufuata nyayo za babake Rais Jomo Kenyatta, ila tu ongezeko la deni nchini na ufisadi umeibua hisia kali na kutia doa katika uongozi wake. Ni dhahiri kwamba tangia mwaka 1963 Kenya imeweza kupiga hatua kubwa za kimaendeleo katika sekta ya uchumi. Hata hivyo, changamoto za hali kuu ya umaskini, ufisadi na deni kubwa ni mambo ambayo serikali tofauti zimekuwa zikipambana nazo. Swali kuu likisalia, je, ni wakati upi Kenya itakuwa na uhuru wa kiuchumi na kuweza kujitegemea na rasilimali ambazo walizonazo? Irene Mwangi, KUTV, Nairobi.